Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Na hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital leo tarehe 11 ya mwezi wa 3 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu ni kufahamishe taarifa zote kutoka kwenye magazeti yetu, gazeti Mwananchi pamoja na gazeti The Citizen, lakini pia taarifa zote kubwa ambazo zimepita kwenye meza yangu asubuhi hii. Kwa sasa niko na gazeti Mwananchi na ukurasa wa kwanza, vigogo 8 Chadema wakamuliwa mamilioni, ni faini iliyotokana na kupatikana na hatia katika kesi ya uchochezi, washindwa kukamilisha taratibu za kulipa, wapelekwa Segerea. Imeandikwa hivyo. Nataka kujua ni kiasi gani? Milioni 350, ambao ni Freeman Mbowe, yuko Halima Mdee, John Heche, Peter Msigwa, yuko Esther Matiko pamoja na wengine wengi. Lakini pia kuna taarifa imeandikwa kuhusiana na James Mbatia, anasema nilikwenda Ikulu kupitia TCD. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Upo mchakato wa kukufahamisha matukio makubwa kuelekea uchaguzi mkuu 2020. Sasa tuko na Msekwa leo katika kurasa za gazeti Mwananchi. Amesema kuna hitaji, sababu za mfumo wa vyama vingi zipo hai, inapatikana ukurasa wa 8. Lakini pia kuna taarifa ya dharura ya afya kwa umma, namna gani ya kujikinga na virusi vya korona. Hili ni gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza. Lakini pia upande wa ukurasa wa mwisho kilichoandikwa katika gazeti Mwananchi katika michezo na burudani, kocha Stars aita wapya 9, Kapombe Nyoni warejea, lakini mbao yajiweka pabaya ligi kuu, imeandikwa hivyo pia. Na kuna kujifua hapa, habari picha inaonyesha wachezaji wa Yanga wakiwa mazoezini tayari kwa mwendelezo. Gazeti The Citizen linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza, habari kubwa ni hiyo hiyo ya kina Mbowe pamoja na wenzake kuelekea jela baada ya kushindwa kulipa milioni 350 kama fine. Lakini pia kuna taarifa kuhusiana na Sadik imeandikwa hapa ukurasa wa 8 gazeti The Citizen, na namna gani pia kujikinga na virusi vya corona ambavyo vinaendelea kwa kasi sana. Katika mahojiano yaliyofanyika kwenye ofisi za Mwananchi Communication Limited siku ya jana na Mheshimiwa James Mbatia. Sasa kuna maelezo yameandikwa ya kutosha hapa upande wa gazeti The Citizen, unaweza kujipatia nakala yako kama haukutupata mubashara, basi yako mengi aliyoyazungumza ukurasa wa 3 na ukafahamu kwa kina zaidi. Sasa kati ya habari ambazo zimepita kwenye meza yetu asubuhi hii ni pamoja na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imewatia hatia viongozi 8 wa Chadema na aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji. Washtakiwa hao wametiwa hatiani katika mashtaka 12 kati ya 13 yaliyokuwa yanawakabili ikiwemo la uchochezi. Uamuzi wa kuwatia hatiani umetolewa jana Jumanne Machi 10 na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba baada ya kupitia ushahidi kwa upande wa mashtaka na ule wa utetezi. Hata hivyo, muda mfupi baada ya mahakama kuwatia hatiani washtakiwa hao, ndugu jamaa na marafiki waliopo ndani ya mahakama hiyo walianza kulia kimya kimya huku wakifuta machozi. Mbali na Mbowe na Dr. Mashinji, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa Chadema John Mnyika, naibu katibu mkuu Salim Mwalimu kutoka Zanzibari, mbunge wa Iringa mjini mchungaji Peter Msigwa, pia wapo mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Bunda Esther Bulaya na mbunge wa Tarime vijijini John Heche. Na baada ya wanachama waliopo nje ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kufuatilia kesi na wakabili viongozi 8 wa chama hicho, walianza kukamatwa na polisi. Mwananchi ilishuhudia nje ya mahakama hiyo polisi wakiwataka wanachama hao kutulia na baada ya muda kuanza kuwakamata mmoja baada ya mwingine. Awali wanachama hao walikuwa katika viwanja vya mahakama baada ya kutakiwa kutoka ndani ya chumba cha mahakama kutokana na wingi wao. Walipokuwa nje, polisi waliwataka kukaa kimya, lakini wapo waliotii amri na wengine kupinga, huku wakiimba nyimbo mbalimbali za kulituhumu jeshi la polisi. Baada ya muda walitolewa nje ya uzio wa mahakama hiyo kutakiwa kuwa watulivu eneo ambalo polisi wamewakamata. Pamoja na yote, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimewahamasisha wanachama wake kuchanga milioni 350, na hii ni kwa ajili ya kuwalipia faini viongozi 8 wa chama hicho waliotiwa hatiani jana Jumanne Machi 10, 2020 na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu katika mashtaka 12 kati ya 13 yaliyokuwa yanawakabili. Uamuzi wa kuwatia hatiani umetolewa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya kupitia ushahidi wa upande wa mashtaka na ule wa utetezi. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari jana jioni, makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibari Saidi Isa Mohamed amesema hukumu hiyo ni dhuluma ya demokrasia na wapo tayari kukata rufaa na watanunua haki yao. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital. Good morning.